Karibu tena katika darasa la mahusiano, na leo katika mahusiano nazungumzia kitu cha muhimu sana kwa wewe mama, binti, dada, nisikilize kwa makini sana. Leo tunamzungumzia mwanamume ambaye haupaswi kumzalia hata kama unampenda kwa kiasi gani. Umeingia na mtu katika mahusiano nakwambia bwana, nizalie mtoto, na ukimwangalia unampenda na wewe unahitaji mtoto, lakini kama atakuwa na sifa hizi hapa zifuatazo, ni vema ukajizuia ili mradi usije ukajuta kesho. Kwa nini? Kwa sababu sio kila mwanamume anafaa kuitwa baba na sio kila mwanamke anafaa kuitwa mama. Kuna baadhi ya wanaume ukishamgia jina la ubaba, unayeteseka ni wewe na kiumbe ambacho utakachokitoa. Sifa zipi hizo? Ya kwanza, anayekuficha usijulikane, haina haja ya kumzalia. Mmependana pale, akwambia najua mimi bwana nina familia yangu nini, lakini yani nataka ili penzi liwe siri tu, nizalie, nipate mtoto, tuyaendeshe maisha, tuishi hivyo. Na ukiangalia na kusapoti, labda akakufungulia biashara, au labda tayari yani unaona kwake pesa zipo, maisha yanaenda, yani ndio kila kitu, mambo ya maisha, kula, kufanyaje, anakusaidia, unahisi huyu hata nikimzalia sio mbaya bwana, tuendelee tu kwa vifichoni hivi hivi. Sasa dada, athari yake ni moja. Unapomzalia mwanamume ambaye anakuficha, tambua kwamba huyo sio malaika ya kwamba hafi. Malaika wanakufa ile siku ya mwisho kabisa. Sasa binadamu huyo ambaye unamuita mpenzi mme anakufa, na ni sekunde tu. Mungu akisema ondoka, ondoka, unaondoka. Sasa amekuficha, Baada ya kukuficha ukamzalia mtoto akaondoka. Je, akiondoka kwao hujulikani, kwa mke wake hujulikani, kwa familia yake hujulikani, hana hata mmoja anayekufahamu, umeachwa na huyo mtoto. Je, una uwezo wa kumlea akakua akasoma vizuri? Wewe uwezo huo unao? Kama jibu uwezo ninao, haina shida, endelea tu na dhambi zako, kwa sababu ndio maisha ambayo umeyachagua. Lakini kama uwezo huo huna, hii hapa iwe tahadhari kwako. Usikubali hata siku moja mwanamume ambaye anakuficha ficha haujulikani eti umzalie, utakuja kujuta. Yani wako masingo maza leo wanateseka, mwisho wa siku wanaingia katika biashara ya kuuza miili ili watoto waweze kuendelea kuwahudumia, lakini matokeo yake yalikuwa ni haya haya ya kufichana. Jamaa akaondoka, ukabakia uko mweupe, hakuna hata familia yake hata mmoja ambaye anajua tumtunze mtoto wa kaka yetu au wa ndugu yetu. La kwanza hilo. Lakini jambo la pili, hana utayari wa kuitwa baba, usimzalie. Umedate na mwanamume umekapenda, kana kwambia bwana, mimi sasa hivi sitaki kabisa niitwe baba. Yani hata ikitokea emergency vipi, yani bora tu flash, yani bora tu utoe. Yani mwanamume ambaye anakuambia hivyo mapema, maana yake ni kwamba hana utayari wa kuitwa baba. Sasa usije ukamlazimisha sema mimi nina hamu ya mtoto, mume wangu ni handsome, najua nikizaa nitapata mtoto mzuri, hebu tu ngoja tu nijilengeshe nimzalie. Njia za kujizuia zipo, unasema ngoja nijilengeshe makusudi nimzalie. Utajuta. Yaani kuna siku utasema da, yani laiti kama ningejua nisingezaa, kutokana na mateso ambayo unampatia huyo mtoto ambaye hana hatia. Njia zipo, tumia. Usije ukamlazimisha mtu kuitwa baba. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, usije ukamzalia mwanamume ambaye kipato chake hakiruhusu. Kuna mwingine kipato kinaruhusu lakini hataki tu kuitwa baba. Wapo wanaume wa namna hiyo. Lakini kuna wengine kipato hakiruhusu. Yaani kula yake yeye tu na kukuhudumia wewe ni kazi. Sasa huyo ndugu yangu usije ukamlazimisha tena ukambebea mzigo mwingine. Akikuacha akaukimbia, usije ukamlaumu. Na ukienda kumzalia wa type hiyo, umzalie hali ya kuwa umesema bwana, liwalo na Liwe. Hata kama akiniacha leo asipomhudumia mwanae, mimi nitambeba na kazi yangu hivi hivi, hapo sawa. Lakini nje ya hapo, dada, utaenda kuteseka. Ninakupenda, ndio maana nakupatia siri hizi, ili mradi usije ukaenda kupata maisha mabaya na kiumbe ambacho utakizaa. Lakini jambo la nne, kama ndoa bado haina haja ya kumzalia. Mmependana ndio, unahitaji mtoto, lakini ndoa bado, vumilia, ingia katika ndoa, mzalie. Hizi mistake ambazo huwa zinatokea ndio tunajikuta tunazaa kabla ya, lakini kama wewe umefanya madhambi ikatokea umezaa kabla ya ndoa, sasa isije ikawa sababu ukawashauri wengine wafanye hivyo, huo utakuwa ni ujinga. Yaani kwa kuwa wewe ni mchungaji umetenda dhambi, unasimama katika madhabahu unasema jamani, dhambi ya kuzini ni halali kuanzia sasa kwa sababu umefanya wewe. Hapana. Na ndio maana naisema hii kwamba kuzaa kabla ya ndoa haifai. Na wewe ambaye umezaa usije ukasema sasa mimi kwa vile nimezaa kabla ya ndoa na washauri wenzangu wafanye hivyo. Acha ujinga huo. Sheria ziko za Mwenyezi Mungu ameziweka. Hata tunapokengeuka tunatakiwa turudi katika misingi ya imani zetu. Lakini jambo la mwisho kabisa, usije ukamzalia mwanamume ambaye anakupenda kwa sababu ya mtoto tu. Wako wanaume wa namna hiyo. Yaani anakupenda kwa lengo moja tu, yani umzalie kama mtoto tu, sio kwamba amekupenda wewe, yani anahitaji tu mtoto. Hiyo iko sana kwa wanawake na kwa wanaume pia. Amekupenda, anahitaji mtoto kwako, kwa sababu ndani ya familia yake upendo upo, lakini mtoto amekosekana. Sasa hii changamoto hii inakujaje? Ukishamzalia katoto kakikuwa katika age fulani, anatengeneza mazingira ya kukibeba, anaondoka nacho. Wewe unabakia umeachwa, mtoto kachukuliwa, unaanza kuteseka na kuwaza kila siku, kuforce vitu ambavyo haviwezekani, unaenda huku na kule, haki ya mtoto inabakia kwa baba kwa sababu uwezo wa kumhudumia mtoto huna. Unabakia kujuta na kujuta na kujuta. Lakini kumbe ingewezekana kujizuia na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo mwanamume anapokuja kwako lazima uwe na akili ya kumsoma ya kwamba anahitaji mtoto ndio, lakini je, mimi ananihitaji? Na ni rahisi tu kufahamu hilo. Sema wengi hatupendi kujifunza. Darasa la mahusiano lipo, tunaliita love psychology, saikolojia ya mapenzi. Njoo talipia huduma hiyo 5,000 10,000, ni vitu ambavyo vidogo sana kutokana na elimu na manufaa ambayo utakuja kuyapata. Njoo umsome mwanamume ambaye uko naye. Je, nikifanya hivi nitafanya hivi, nitajuaje kama ana nia hii au hii? Ni vitu vya kujifunza kwa sababu sio wote tuna elimu hizo. Asante sana kunisikiliza. Na imani kwa wewe dada ambaye sikio lako halijaziba limesikia vizuri, basi haya ambayo niliyoyasema na ukayafanyia kazi, siku moja yatakuwa na manufaa katika maisha yako. Asanteni na niwatakie siku njema.